Napenda vile kabla uimbe venye unaongea unanibariki sana. So kwa yale maneno nimekuwa nikiongea hivyo vipawa vikaanza kuonekana. So mchungaji wangu akaanza sasa kukilea kipawa cha kuhubiri, ndio akaanza kunipatia platform za kuhubiri, akaanza kunimonitor, kunimentor, ndio kufika hapa nimefika leo. Naimba nahubiri, so ninafanya zote zote.
Kwa hivyo si wewe hauhubiri tu, ni kitu ambacho umepitia kwa mafunzo fulani, ukapitia kwa mentorship, ndio ukajikuta kwamba sasa unaweza ukasimama kwa madhabahu na kusema neno.
Ya, ni kweli, ni kweli kabisa. Lakini kwanza kilikuwepo, kikawa watu wanakiona.
Mhm.
Ni kama vile mtoto anaanza kuimba akiwa mdogo, mnaanza kuona tu anapenda kuimba imba na kucheza, unajua aka katakuwa kaimbaji aka.
Mm.
Ndio hivyo. Yeah.
Fred Loker anasema Askofu Anastacia, Mungu akujalie maisha marefu na afya nzuri. Ni vibao vyako vingi umevimba, ni kibao kipi ambacho unasema hiki siku zote jamani ndo ni kinagusa hata mimi moyo wangu, si mtu ambaye anasikiza, lakini mimi moyo wangu kinanibariki sana?
Amen. Wow, asante sana kwa swali hilo. Kuna wimbo ambao mimi ninaupenda sana kwa nyimbo zangu zote. Ni wimbo ambao unaitwa Kama Si Mungu.
Mm.
Kama Si Mungu kwa upande wangu.
Mm.
Huo ni wimbo ambao hata mimi mwenyewe nikiuimba huwa najikuta nalia.
Mhm.
Ni wimbo unanibariki sana na unanikumbusha mambo mengi na kule nimetoka. Yeah.
Umetoka wapi kumaanisha?
Dada Jeridah, nimetoka mbali kwa safari ambayo ni ya uchungu sana na imeugharimu tu mkono wa Mungu. Maana ni story ndefu, nikisema nianze kusema saa hizi sijui kama muda utakuwepo. Maana labda nigusie tu kwa ufupi. Nimezaliwa Busia na babangu alikuwa ni mchungaji. Na tulipokwenda kumzika baba, watu wa kwetu wakataka mila zifanywe. Mamangu akakataa, si unaona ni mama mchungaji. So kwa sababu mama alikataa, wale watu wa kwetu waliamini kwamba mamangu ndiye aliyemuua babangu. So waling'ang'ania sana mila lazima zifanywe, wanataka kuhakikisha huyu mama ndio amemuua. Unajua mambo ya Waluhya wanakuwa na mambo mengi sana. Mamangu bado alikataa, akasema mimi ni mtumishi wa Mungu sitafanya. So kwa sababu mamangu alikataa na babangu amemwacha mama akiwa na mimba kubwa, wakati wote anaweza akazaa. So ilikuwa ni matanga ya vita sana, maana babangu amezaliwa kijana mmoja katikati ya wasichana. Kwa hivyo watu kijiji, watu walijaa kwa yale matanga, sio kwamba wamekuja kumzika baba, lakini wamekuja kumuona mwanamke gani ana kichwa kigumu, ni mjeuri, anakataa kufanya mila zetu kwa mara ya kwanza. Hakuna mtu amewahi kukataa kufanya mila, anakataa kama nani? Huyu mama amemuua huyu baba, kila mtu amemuua, amemuua, afanye kama sio yeye. Unajua paka watu wake anamwambia fanya tu, alafu kimaliza utarudi kwa wokovu wako. Anasema wokovu hauko hivyo mnavyofikiria. Mimi siwezi kumwacha Yesu nifanye vitu mnavyovitaka. Kwa hivyo na watu waliamini kwamba ni yeye amefanya. Kwa hivyo alipigwa sana wakati on the burial day. Mnamzika baba yenu lakini mama yenu anapigwa. Kwa hivyo na ana mimba kubwa, makofi.
Kupigwa physically, ngumi teke.
Fanya hiki anakataa, anakataa, shika hiki anakataa. Kwa hivyo ilikuwa ni mazishi ya uchungu sana. Hayakuwa mazuri na tulikuwa wadogo. That time I was 12 years. Hakuna kitu ningeweza kusaidia na wale ndugu zangu.
Lakini unaona kila kitu na unaelewa.
But kila kitu ninaona na ninaelewa. So baada ya mama kukataa na makofi na vita, familia ya baba na mama wakapigana, unaona haikukuwa kitu mzuri. Ilikuwa ni kitu kibaya sana. So baada ya vita na nini, na wakaamua kuzika, sisi hatukuzika. Tuko pale. Tuko pale, lakini walizika wenyewe, maana ilikuwa ni vita na kilio. So wakaeka jeneza.
So watoto, mama, mkawekwa kando.
Tulikuwa pale, lakini tunajua ile kuchukua mchanga muweke.
Kuweka ndani.
Sisi hatukufanya hivyo, walifanya wenyewe. Baadaye wakaleta maji, wakaosha mkono, wakamimina kwenye, yani ya kwamba wao wameonawa mikono, chochote kitakachotupata. Yani hiyo ni shauri yetu.
Tuwapata nyinyi.
Wazee wakaongea, wakatulani pale vile waliweza, basi tukaondoka. Ikawa hakuna mtu yote anaruhusiwa kutusalimia kwa sababu kuna mila mama alitakiwa afanye na sisi kuna madawa tunywe, si unaelewa mambo hii. Sasa kwa sababu hatukutakaswa, wenyewe wanaita sijui kutakaswa.
Kutakasa.
Sasa kwa sababu hatukutakaswa, kwa hivyo waliamini kwamba sisi ni kama watu najisi, tumelaaniwa, mtu hawezi kutusongelea wala kutusalimia. Kwa hivyo ilikuwa ni wakati mbaya sana na kipindi kibaya, na wakasema kuna mila fulani wanataka mama afanye akishazaa, maana walijua wakati wote atazaa. So kwa kipindi kile kile tumepanga sasa tunaondoka usiku, tunakimbia kabla mama hakutaka ajifungulie pale, maana wale wanamngojea akizaa tu kuna mila afanye. So usiku ule tumepanga tunaondoka saa 7 za usiku, mama akatoka nje akajifungua. Ilikuwa huzuni ule hujai kuamini, yani hatukufurahia mama yetu amezaa. Tulisikia moyo, yani tulisikia kila mtu, yani moyo tumeshushwa moyo. Mama Sasa mimi nikitoka nje ya nyumba nasikia kwanza mtoto analia, tuko ndani. Nikitoka nje ya nyumba napata mama amejifungua. Yuko na taili ya koroboi ile ya mkebe. Akasema naitwa Kaki, Kaki, usisongee hapa karibu, rudi tu huko nyuma. Rudi tu, niko sawa. Mama umezaa, rudi tu, rudi. Mtoto analia. Nikatoka nje, akajizalisha mwenyewe kila kitu kajifanyia. Baadaye nikamwamsha wale wenzangu, mama amezaa. Ah, tutaenda, naambia sijui. Mama akaingia ndani, nikamuuliza mama utaenda, tutaenda. Akasema tutaenda hivyo hivyo. Tutaenda vipi na umezaa? Akasema tutaenda hivyo hivyo. Hao wengine ni wadogo. Basi tukawa tushapack mizigo yetu, tukaanza safari. Safari ya karibu masaa 3 hivi 4, maana tunakokwenda ni mbali. Pia anaumwa ile tumbo kushazaa, ana ile tumbo la kuuma. Sasa tunatembea, anapumzika, anajikunja nini na afu tunaendelea na safari.
Na mmebeba hiki kijitoto kichanga.
Sasa amembeba mwenyewe, si ati sisi tumembeba, sisi tumebeba mizigo. Mtoto amembeba mwenyewe.
Okay.
Ili hawa wapendwa wakiamka wasitupate kama tuko, wapate tumeenda. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. So wakiamka asubuhi wakapata sisi tumeenda. Tukifika huko kwenye basi mama, basi tiketi ni 2 zilikatwa. Sisi wenyewe tuko watano, aliyezaliwa wa 6. Tunaondokaje? Maisha yalikuwa magumu, nikate hiyo story. Kwanza hapo kwenye basi tulifanyiwa mchango na watu. Wakatuchangia, watu wakashuka abiria, tukapewa hizo nafasi. Tukarudi kule tulikokuwa tunakaa. Tukifika tunakokaa, kwanza unajua familia ilikuwa ishagawanya kila kitu. Watu wameshachukua kila kitu. Kwa hivyo tunarudi kuanza maisha mengine ya ajabu. Watu ambao walikuwa na maisha ya juu, baba alikuwa anafanya kazi Brookmont, yeye mwenyewe ni chief accountant na ni mchungaji. Sasa tunarudi kwa maisha mengine kwenda kuanza maisha mengine ya room moja, wasichana na wavulana umu wote tunalala mahali pamoja. Hayo ndio yalikuwa maisha. Mama akafika mahali maisha yakawa magumu, akashindwa. Maana babangu alikuwa kwa ni yule, mimi sitaki mke wangu afanye kazi, mimi nitafanya kila kitu mwenyewe. Niko na pesa na provide kila kitu. Maana amezaliwa kijana mmoja, kwa hivyo mamangu alizaa usiku na mchana, tulizaliwa wengi. Tuliteseka, niliishia kwa nyumba za watu kwenda kuuza machang'aa, kupima machang'aa. Ilikuwa ni maisha ya dhiki, ya kuonewa, ya kudhulumiwa kwa nyumba za watu. Wacha nifike hapo. Hiyo ndo safari ambayo imekuwa safari yangu. Tulikuwa tunaenda sokoni Kongowea pale kwenda kuokota nyanya zile ambazo zimetupwa. Mnaenda mnatengeneza supu, mnatia tu maji zinachemka hapo, basi nyinyi mnakula. Hiyo inakuwa ni chakula. Zile mboga zimetupwa, makabeji yale ya kuoza, mnakatakata kule kubaya. Ndio maana nakwambia kama Mungu asingekuwa upande wangu, acha tu. Lakini yote ni kwa utukufu wa Mungu.
Wow, yote ni kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Amina.
Eish, anaitwa Anastacia Mukabwa, story yako ndefu, lakini umeshatugusia tu, lakini vile vile tungependa uweze kuwabariki watu kwa maombi baadaye.
Ni ndefu.
Okay.
Sawa. Baadaye kidogo tu to take a breather.
Baadaye kidogo. Yeah. Watu wacha tu sink hiyo kwanza ingie ndani.
Sawa.